Darasa la Mungu lazima upite. Kama unataka kuwa mwamini ambaye hatikisiki na upepo, ambaye amesimama, lazima upite. Sababu ya kwanza, yanakufundisha kuwa jasiri nyakati ngumu. Moja ya sababu ambazo kwa nini tufurahie matatizo, yanakufundisha kuwa jasiri nyakati ngumu. Zile nyakati ambazo watu wanaogopa, watu wanakimbia kule na kule, lakini mtu ambaye amepita matatizo akavuka hilo darasa, yule mtu ana uwezo wa kukaa kiujasiri zile nyakati ngumu. Hata kama nyakati zingine zitamkuta, atasema kama nilipita mwaka jana na hii nitapita. Anakaa kijasiri. Nyinyi mnaogopa, lakini yeye yuko jasiri. Si mnaona watu majasiri ambao nyinyi mnashangaa, mbona huyu mtu anapita nyakati ngumu, lakini ni kama yeye ndio anawatia moyo nyinyi. Mmeona watu wa namna hiyo? Si mmeona watu wa Mungu? Anawatia moyo, anambia tusonge mbele, tutashinda. Usifikiri anaigiza, anamaanisha kile ambacho anakwambia, kwa sababu amechekechwa. Twendeni mbele. Musa asingeweza kuwavusha wana wa Israeli kwenye ile bahari kama Mungu asingempitisha kwenye mambo huku nyuma. Tunaelewana watu wa Mungu? Sio swala la ni swala la ambalo hajawahi kusoma kwenye kitabu chochote. Maji yaligawanyika. Maana mnasoma kwenye Biblia maji yaligawanyika, watu wakapita. Mmesoma kwenye Biblia? Nauliza, mmesoma kwenye Biblia kwamba kuna watu walipita kwenye maji ambayo bahari? Watu mnafahamu bahari, achana na Kindai na Singidani, achana na hiyo. Watu wanaofahamu bahari mnanielewa ninachokizungumza. Mmesoma kwenye Biblia bahari igawanyika watu wakapita? Nauliza, mjanielewa. Na wapi wali nje na wana wa Israeli kutoka Misri? Kuna nyingine? Kuna nyingine? Nimeuliza hivi, kwenye Biblia nje na wana wa Israeli kuvuka kutoka Misri, kuna bahari nyingine iligawanyika? Kwenye Biblia si hakuna, si hatujaona, si ndio? Ndio kwa mara ya kwanza hujawahi kusoma kwenye kitabu chochote au darasani kwamba bahari waga inagawanyika, Mungu anaweza kagawanya bahari, inawezekana. Hujawahi kusoma popote pale. Ndio unakutana kwa mara ya kwanza, nyanyua fimbo, piga maji, watu wapite. Inaeleweka? Hata wewe mwenyewe unaoamrisha watu hao, inaeleweka? Hata wewe mwenyewe unajiuliza, hivi Mungu unaongea, hiyo ni Mungu au shetani? Si unaweza kujiuliza hivyo. Hivi bahari nakwambia hivi, achana nani ameona bahari jamani? Bahari ya Hindi, bahari ya nini, ziwa Victoria. Mmeona? Walioona. Mungu wangu, wote washirika hamjawahi kuona bahari. Kwa hiyo mimi ninachoongea hapa ni hamuelewi kabisa. Bahari sio Singidani. Bahari sio Kindai. Si tunaelewana watu wa Mungu? Hivyo ni vimaji tu. Nikatone kwenye bahari kubwa, nikatone. Bahari ambayo ukiangalia huoni mwisho wala yaani macho yako ya kibinadamu hayaoni mwanzo wala mwisho. Hiyo ndio bahari. Alafu unaambiwa hivi, bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili, yaani njia ikatokea. Musa hajawahi kusoma mahali popo. Nini kilimfanya Musa awe na ujasiri? Kuna mambo Mungu alishamtengeneza huku nyuma. Mnanielewa sasa? Ndio nazungumza, yanakupa ujasiri nyakati ngumu. Matatizo yanakupa ujasiri nyakati ngumu. Yaani unapopita matatizo haya, nakwambia hivi, ukipita nyakati nyingine ngumu, utakuwa na ujasiri. Hautakuwa legelege, hautakuwa mama wa kulialia, hautakuwa baba wa kulialia wa kukimbia familia, hautakuwa kijana wa kutetereshwa na mambo. Tatizo kadogo ametokea unatetereshwa. Kweli inaumiza. Ndugu zangu, kama hujaumizwa moyo, Mungu akubariki sana. Kama hujawahi kuumizwa moyo wako, Mungu akubariki sana. Bora wanawake wakiumizwa wanalia. Sisi waga tunakaza, ila madhara yake ni mabaya sana. Kuna siku moja nikagundua kwamba nimeumia moyo wangu. Nimefanya ibada mahali fulani, nimefanya, nimejitahidi kwenda na uwepo wa Mungu, nimejitahidi. Naona wingu limewaka pale, yani nimeona wingu kabisa. Lakini network za rohoni, mnajua network za rohoni hazipo. Yaani kinijaribu, najua ukiwa unaomba unajua unaomba. Si mnajua ile watumishi wa Mungu. Kuna maombi bwana, ukiwa unaomba bwana, unajua hapa nahudumiwa na Roho Mtakatifu, unajua. Mnanielewa eh? Kuna maombi unaomba tu unaomba tu. Yaani unakaza lakini unajua hapa hamna kitu. Yaani moyoni hapa kuna shida. Sasa bwana nimeomba, nimejitahidi, baadaye Nikagundua Roho Mtakatifu ambia, hicho unachokiona, huo ukavu unaoona, moyo wako umeumizwa. Achilia. Kweli Bwana, anambia kweli. Sasa ndio nimeanza sasa nianze kuhangaika sana na tatizo la moyo, kuumizwa, ndio niingie kwenye network. Kuumizwa sio mchezo. Mnanielewa watu wa Mungu? Usifikiri tunaongea hivi kwamba tuna mioyo tofauti. Ni neema ya Mungu tu inatufunika. Ni kaneema tu cha Mungu anatusaidia. Sasa zile nyakati ngumu ambazo tunapitia, hakuna hujawahi kufundishwa mahali popote. Kuna nyakati ambazo watu wanapitia, hakuna hata ushuhuda mtu amewahi kupita kwenye nyakati hizo. Hakuna. Hakuna. Hata ukijaribu kuuliza, jamani, hata madaktari wanajua huu ugonjwa umetokea wapi jamani? Mmewahi kuona mtu anaumwa ugonjwa huu? Hatujawahi. Ndio utashangaa sasa mimi napita tatizo gani? Hata watu hawajui ugonjwa, wanaanza kutengeneza jina la ugonjwa. Simewahi kuona magonjwa namna hiyo. Hawajui umetokea wapi, ndio limekukuta wewe kwa mara ya kwanza. Alafu Mungu akakuvusha sasa. Nakwambia hivi, ukivuka hapo hata litokee nini, utavuka. Kwa sababu umeshatengeneza ujasiri. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo matatizo yanatutengenezea ujasiri wa kuvuka nyakati ngumu.